Habari ya leo, kwa jina ninaitwa Thomas Brashi, ni wakili wa kujitegemea. Ninafanya kazi katika kampuni ya wakili ya Rutabingwa and Company Advocates. Lakini pia katika nafasi nyingine mimi ni mwenyekiti wa chama cha wanataaluma wa Kristo Tanzania ambacho kiko chini ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Leo ninapenda kuongea nanyi juu ya masuala yanayohusiana na usajili wa taasisi za dini, mipaka ya viongozi, lakini nafasi yao kama wanajamii, jinsi wanavyojihusisha na sheria za nchi, lakini pia kwa nafasi kidogo tutaongelea uwezekano wa wao kushiriki katika shughuli za kisiasa. Kwa kuanzia, kama nilivyosema, mimi ni mwanasheria, kwa hiyo nitaongea katika nafasi ya sheria na sio mbobezi sana katika mambo ya kidini. Kutokana na hilo, ningependa kujua kwamba nini maana ya dini. Katika ujumla wake, dini ni mahusiano kati ya mwanadamu na muumba wake kwa kadiri ya imani ambayo yeye anaifuata. Na tunapata wapi haki ya kuamini? Hilo tunalipata moja kwa moja kutoka kwa Mungu wenyewe na kutokana na mafundisho ambayo tunayapokea kutokana na viongozi wetu wa kiimani. Lakini dini katika nchi yetu ya Tanzania sio jambo ambalo linajitokeza tu, pamoja na kwamba ni jambo la msingi, lakini pia linafanya kazi kutokana na mipaka yake. Haki ya kidini kwa mwanadamu yeyote katika jamii yetu ya Tanzania tunaipokea kwanza kabisa kutoka katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano ya mwaka 1977, na ni miongoni mwa haki za msingi ambazo katiba yetu inatoa. Ibara ya 19 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa haki ya kila Mtanzania kuwa na chaguo la imani ya dini anayotaka kuifuata. Hiyo ni haki ya msingi, na sio haki tu, lakini pia ni haki ambayo mtu anatakiwa kufanya nini? Kuichagua yeye mwenyewe, sio kwa kulazimishwa. Na sheria na katiba inatamka bayana kwamba uhuru huo sio uhuru unaotakiwa kuingiliwa na mtu yeyote isipokuwa ni uhuru wake binafsi. Sasa pengine tutaulizwa, watoto wengine wanazaliwa katika familia fulani na kujikuta tayari wao ni waumini wa dini fulani au dhehebu fulani, uhuru wao waliupata wapi? Lakini tunaamini kwamba katika vitabu vyote vya dini ninavyovifahamu, vingi vinaongozwa na amri 10 za Mungu. Na miongoni mwa amri hizo 10 za Mungu kuna amri ya 4 ambayo inatambua bayana majukumu ya mzazi anayetakiwa kumpatia mtoto na majukumu ya mtoto anayetakiwa kumpa mzazi. Miongoni mwa haki hizo ni pamoja na kumpatia mtoto imani ambayo mzazi anaiamini, tukiamini kwamba mzazi hawezi kumchagulia mtoto kitu ambacho sio kizuri, na hiyo ni jukumu la kimalezi. Lakini pia hayo yametamkwa katika sheria ya mtoto ya mwaka 2010 kwamba miongoni mwa haki ambazo mtoto anastahili ni pamoja na kupatiwa haki ya imani na haki ya kuabudu. Kwa hiyo hizo zote ni haki ambazo mwananchi yeyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anastahili kuwepo. Kwa hiyo pamoja na kwamba katiba yenyewe inasema kwamba Tanzania sio nchi inayoongozwa na imani ya dini fulani, lakini inatambua kwamba wananchi wake wana imani, na hivyo wananchi wote wana uhuru wa kushiriki katika kuabudu imani mbalimbali. Sasa sambamba na hilo, tunajikuta kwamba ili hiyo dini iweze kufanya kazi vizuri, lazima pawepo na sheria zinazotoa mwongozo. Katiba imetoa haki ya kiujumla, lakini je, hizo imani zitafanyaje kazi? Zitafanyaje kazi? Sasa ndio tunakuja kwenye swala jingine, Je, dini inaenezwaje na inaenezwa na nani? Na hapo ndio tunapokuja kwenye misingi kwamba lazima pawepo na chombo ambacho kinasajili taasisi za kidini. Na ninaomba nisisitize katika hili, dini ni chombo cha mahusiano kati ya wanadamu na Mungu, na dini inaratibiwa na taasisi, sio kila mmoja, sio kila mmoja, inaratibiwa na taasisi. Na ili taasisi iweze kuratibiwa, lazima iwe na sheria inayoiongoza, na ni lazima iwe na sheria ambayo inafanya hicho chombo kiweze kufanya kazi, ikielezea mipaka yake na ikieleza haki na wajibu ambazo zipo. Na kutokana na hilo, katika nchi yetu ya Tanzania, pamoja na uwepo wa katiba, bado tuna sheria ya msajili wa vyama, sheria ya usajili wa vyama. Hii sheria ipo kwa ajili ya kuratibu maombi yanayowasilishwa mbele ya msajili wa vyama na kuratibu mipaka ya kazi ya msajili wa vyama vya dini. Na chini ya sheria hiyo, sio kwamba tu iko mahususi kwa ajili ya usajili wa taasisi za dini, lakini ipo kwa ajili ya usajili wa taasisi mbalimbali. Zipo taasisi za kijamii, vipo vilabu, vipo vyama vingine vingi sana ambavyo vinasajiliwa, hasa vile ambavyo vinajishughulisha na shughuli za kijamii. Sasa miongoni mwa taasisi hizo ni taasisi ya kidini, na taasisi ya kidini ni taasisi ambayo inajishughulisha na shughuli za kijamii. Maana unapoongelea imani, hauongelei sayansi, hauongelei teknolojia, unaongelea maisha ya watu, na maisha ya watu unamaanisha jamii. Kwa hiyo taasisi ya dini inasajiliwa chini ya sheria ya usajili wa vyama vya kijamii ambayo iko chini ya ofisi ya msajili katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi hapa Tanzania. Yapo masharti mengi sana ya ili mtu aweze kusajili, lakini kwa haraka haraka ni lazima taasisi iwe na katiba na iundwe na watu, sio mtu mmoja, iundwe na watu na ieleze jinsi itakavyofanya kazi zake. Na hizo miongoni mwa kazi hizo ambazo inatakiwa kuzifanya ni lazima ziwe ni shughuli zote ambazo zinaruhusiwa na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na sheria zingine. Sasa hapo tunapoongelea sheria zingine, Tanzania ina sheria nyingi sana ambazo wananchi wanatakiwa kuzifuata ili waweze kuwa raia wema katika nchi yao. Sasa na katika kufanya hivyo, mtu akishasajiliwa, yani taasisi ikishasajiliwa inaenda kufanya kazi. Linaweza likawa ni kanisa, unaweza ukawa ni msikiti, na kwa wenzetu wa asili ya Kihindi wanaziita jamati, si ndio? Kuna nani mbalimbali, na wengine Wayahudi wanasema ni mahekalu. Sasa sijui kwa hapa Tanzania kama tuna hekalu kwa ajili ya imani ya Wayahudi, sijui. Lakini hizo zote kama zitajitokeza, basi zitafanya kazi katika misingi ya namna hiyo. Sasa mtu akishapewa leseni, anaenda kuanza kufanya kazi za uenezaji wa imani ambayo yeye anaiamini. Lakini kama ilivyo katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi ya uenezi wa dini ni kazi ya viongozi wa dini, sio chombo kingine chochote. Ili uweze kufanya kazi ya kueneza mambo ya dini, mambo ya imani, ni lazima uwe ni taasisi ya kidini, na ni lazima uwe kiongozi wa kidini kwa mwongozo wa ama dhehebu au dini husika kwa kadiri jinsi ilivyosajiliwa. Sasa katika kufanya kazi hizo, ujue hapo umeingia kwenye jamii, umeenda kufanya kazi za kijamii. Huko unakokwenda unaenda kuishije? Tunarudi tena katika sheria mama. Utakuwa na uhuru wa kutembea, utakuwa na uhuru wa kutoa mawazo, lakini utakuwa na wajibu wa kuhakikisha unahifadhi katiba Sheria za nchi, lakini na utu wa mtu. Hivyo vyote viko kwenye nini? Kwenye katiba. Hapo ndio unapokuja kuangalia kwamba sasa viongozi wa dini au dini zinahusianaje na sheria za nchi. Hakuna mtu yeyote aliye juu ya sheria, awe ni kiongozi wa dini, awe ni kiongozi wa nchi, awe ni raia wa kawaida, wote wanatakiwa kuongoza kwa mjibu wa sheria za nchi zilizotungwa. Sasa kutokana na hali hiyo, ndio nakuta sasa taasisi za kidini zinatakiwa sio tu kufahamu sheria iliyowasajili, lakini pia kujihusisha na kufahamu na sheria zingine za nchi ili wasijikute wanagongana na sheria za nchi. Na katika kufanya hivyo, ndio sasa tunaenda kukutana na mipaka. Utakuta kwamba katiba hiyo hiyo inasema kabisa kazi ya kueneza dini ni kazi ya viongozi wa dini, lakini imetoa angalizo kabisa katika taasisi zingine zinazopatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo zimesajiliwa kwa mujibu wa sheria kujizuia, hasa zile ambazo zinahudumia umma wa watu wenye kuwa na itikadi mbalimbali za kidini, kujizuia kuhamasisha watu kushiriki au kuamini katika imani moja ya kidini dhidi ya imani nyingine. Na hivyo kwa hasa kwa ubayana wake, katiba inazuia chama chochote cha kisiasa kutojihusisha na masuala yanayohusiana na dini. Kwa maana, kwa nini chama cha siasa kinasajiliwa kwa ajili ya kufanya kazi ya siasa na ikiwezekana siku moja kiweze kuchukua madaraka ya nchi. Na hivyo ni kiongozi yeyote wa chama cha siasa anahudumia umma wa Watanzania wote wenye imani na wasiokuwa na imani. Sasa kitendo cha chama kimoja kushabikia imani moja ina maana kimetengeneza ubaguzi ndani yake kwamba kuna watu wengine watakosa sifa. Kwa hiyo hiyo mipaka hivyo iko hivyo hivyo. Lakini pia taasisi za dini pia zinazuiwa kujihusisha na hali yoyote ya kiitikadi za kisiasa zenye lengo au zinazoweza kupelekea waumini wake yani kuonekana wametengwa ama kuaminishwa kwenye eneo moja la itikadi za kisiasa badala ya kuacha kuwa na uhuru wa kuchagua kile wanachokiamini. Mipaka katika swala la kisiasa linaishia hapo. Lakini wakati ninajiandaa leo kwa ajili ya kuongelea haya masuala, nilijiandaa pia tuangalie mipaka viongozi wa dini kwenye masuala ya siasa liko wapi. Sasa ninataka tuanzie pale pale katika ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inasema binadamu wote ni sawa katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania. Hakuna mwingine aliye juu ya mwingine. Lakini katika hilo ibara ya 18 inatoa haki kwa kila Mtanzania kuwa na uhuru wa kutoa mawazo. Maana yake kiongozi wa dini ni nani? Ni mwanadamu, lakini ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitendo cha yeye kuwa kiongozi wa dini akimnyimi haki zingine kama raia wa kawaida. Ana haki ya kutoa mawazo, ana haki ya kushiriki katika siasa yeye kama yeye, lakini sio kwa kuhamasisha watu wake. Na ni lazima anapokuwa anashiriki pia ajaribu kujionya kwanza. Je, ushiriki wangu hauleti athari kwa waumini wangu? Yaani au waumini ninaowaongoza wakiniona mimi ninashiriki katika hili na kesho ninasimama katika madhabahu kuwahubiria au kuwatolea mawaidha, Wananiona kama mchungaji au kama padre ama kama shehe ama kama maalim yule wanayetegemea kumpata, si ndio? Sasa hiyo inakuja kwenye maadili ya kazi ya kiongozi husika. Na hapo sasa utakuta kuna baadhi ya madhehebu au dini zimezuia kabisa viongozi wake wa dini kushiriki moja kwa moja katika siasa ambazo mwisho wa siku zinaweza zikawagawanya. Sitaki kusemea sana kwenye madhehebu mengine, lakini nitakutolea mfano katika kanisa Katoliki kwamba atokee padre au askofu anagombea ubunge, pamoja kwamba ana uhuru wa kushiriki katika siasa, kutoa mawazo, kupiga kura, kufanya nini, lakini kitendo chake cha kushiriki katika kupiga kura kinamuondolea lile shaka ambalo waumini wake wanaweza kumjengea. Kwa sababu tukumbuke, katika siasa kama ilivyo katika imani, kuna vionjo tofauti tofauti ambavyo waumini wanaweza kupenda, ama kutoka chama hiki, ama kutoka chama kile, ama kutoka kiongozi yule, ama kutoka kiongozi huyu. Sasa wewe askofu, wewe padre, leo nimekusikia unagombea siasa katika kupitia chama A, na kwa bahati mbaya siasa zetu za Tanzania tulizonazo, huwezi ukagombea nafasi yoyote ya kisiasa, lazima kupitia kwenye chama cha siasa. Sasa wewe ambaye wewe mimi unanihudumia, unanihubiria, leo nimekuona umeenda sehemu fulani, mimi mwenye mapenzi na sehemu nyingine ninakuonaje? Nitaendelea kukuamini kama kiongozi wangu au nitaanza kukutilia shaka kama ninavyotilia shaka viongozi wa kisiasa walioko upande mwingine nisioamini mimi, si ndio? Kwa hiyo hiyo mipaka nayo ni ya msingi. Lakini kuna mipaka gani kati ya mwanasiasa? Sasa huyu ni mwanasiasa, huyu ni kiongozi wa dini, anapokuwa anatenda kazi yake, mipaka yake iko wapi? Si ndio? Hilo nalo ni la msingi. Mimi ukiniuliza, ninaona mipaka iko katika itikadi na wanachama. Kwa kiongozi wa dini kuwa mwanachama wa chama fulani, tena kwa uwazi, si ndio? Mimi ninaona ni kikwazo. Lakini kiongozi wa dini kusimama akasema siasa hii ni nzuri, hii siasa sio nzuri, mimi kwangu sioni kama ni tatizo. Na kiongozi wa dini anatakiwa yatambue mazuri na mabaya katika siasa ili aweze kuongoza vizuri waumini wake, ili aweze wakati mwingine kuambia tunachokitafuta mstari ni huu. Na mara nyingi panaweza pakawepo na makundi mawili ya kisiasa yanayovutana. Kama unafuata mafundisho mazuri ya imani inayotokana na Mungu wa kweli, kwa sababu mimi ninajua katika Mungu wa kweli hakuna longolongo, hakuna kona. Ndiyo ni ndiyo, hapana ni hapana, nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi. Huyo ndio Mungu. Mungu hajawahi kupinda, hawezi kupindisha. Kwa hiyo kiongozi wa dini tunategemea awe na sauti ya kinabii tunayoisoma katika nini? Misahafu. Ahubiri ukweli na awaambie watu tunaposhiriki katika siasa, siasa za kweli ni zile ambazo sio za uchochezi, sio za uchonganishi, ni siasa za amani, lakini zinazotokana na haki. Hapo ndio tunasema kiongozi huyu anatambua. Kwa hiyo kiongozi anaposimama kwenye madhabahu akakemea rushwa, utake usitake, kishashiriki siasa. Akakemea tabia mbovu mbovu za mafisadi, ameshashiriki siasa. Na huyo nayo ndio mafundisho yaliyo ya kweli, ili mwisho wa siku wanadamu waishi katika ukweli, katika umoja, katika haki, katika mapendano, na ili mwisho wake tuwe na amani. Kwa hiyo sasa utasema kwamba kiongozi anasema hiki na hiki na hiki, hakuna mpaka ambao kiongozi anaweza akasema kwamba huu ni mpaka halisi wa kiongozi kushiriki katika siasa.
Na ndio maana katika kufanya hivyo utaona kwamba panakuwepo na mategemeano kwa kuangalia kiongozi akitaka kuitisha mkutano anawaambia viongozi wa dini, tunaomba mtusaidie katika ili kuhamasisha waumini wenu ili tukutane nao. Mkutano kabla hujaanza wanasema tufungue kwa sala, kwa kuita viongozi mbalimbali kwa imani zao ili kuombea wale watu. Hakuna kiongozi ambaye anaweza akasema mimi simuhitaji kiongozi wa dini. Lakini hakuna kiongozi wa dini anaweza kusema mimi simuhitaji mwanasiasa. Kwa sababu ili uwe na wanadamu wanaoishi kwa amani, tunategemea ulinzi mkubwa sana kutoka kwa nini? Kwa viongozi wa kisiasa. Kwa sababu ndio wenye dola, ndio wenye vyombo vya ulinzi na usalama, ndio wanaomiliki bunge ya kutunga sheria nzuri, si ndio? Wakati huku viongozi wa dini kazi yao ni kuombea waumini wao, ni kuombea viongozi wa nchi na kuombea yale matukio yote ambayo wanadhani kwamba bila Mungu kuingilia kati hii nchi haiwezi kutawalika. Na ndio maana viongozi wakati mwingine, viongozi wa kisiasa wakati mwingine wanakuwa wahitaji viongozi wa dini kama mambo yanakwenda sawa, lakini mambo yakienda kombo wanakimbilia jamani huko kwenye majumba ya ibada, jaribu kuhubiri amani, jaribu kuongelea nini, si ndio? Sasa pasipo kuwepo na ushirikiano wa viongozi wa dini watasema kile ambacho wewe kukitengeneza vizuri kitumikie, si ndio? Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba wanategemeana, na ndio maana wanategemeana. Jana nilikuwa nasikia nasikiliza kwenye redio, kulikuwepo na tamasha, sina uhakika kama ni neno sahihi ninalotumia, kwamba kulikuwepo na tamasha la kuhifadhi Qur'ani. Mgeni rasmi alikuwa ni makamu mwenyekiti wa CCM. Ni nani? Ni mwanasiasa. Kwa nini alialikwa katika tukio la kidini kubwa namna hiyo? Maana yake viongozi wa dini wana utambuzi kwamba kuna umuhimu wa viongozi wa kisiasa kushiriki katika shughuli za dini. Na alitoa maneno mazuri sana mwenyekiti, akasema tunafurahi sana tunapokuwa tunawaona viongozi wanashiriki, viongozi wa dini wanashiriki katika kutafuta amani. Na ndio maana jamhuri na serikali yetu inatambua uwepo wa umoja wa viongozi wa dini. Nadhani umoja huo unaitwa the interfaith, sikumbuki vizuri neno linalotumika, lakini ni umoja unaoongozwa na viongozi wa imani ya Kiislamu na imani ya Kikristo katika kuhakikisha kwamba wanasaidia serikali katika kutatua changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tunapokuwa tunasema ni wapi ambapo dini inaweza kufanya kazi katika mazingira mazuri, ni katika mazingira yenye amani, amani inayolindwa na wanasiasa, lakini na viongozi hao ni waumini wao. Utaona kwamba katika mazingira tofauti utamwona rais kama ni Muislamu, ikifika Ijumaa ataenda msikitini. Kama rais ni Mkristo, ikifika Jumapili ataenda kanisani. Atahimiza watu katika kufanya yale matendo mema. Huo ni ushirikiano. Kwa hiyo mimi ukiniambia kwamba panatakiwa pawepo na mipaka, nitasema hapana. Ila panatakiwa pawepo ushirikiano baina ya viongozi wa dini na baina ya viongozi wa kisiasa. Na pengine ninaweza kupokea maswali mengine, maswali kama yapo, lakini kitu kimoja ninachosema, haya makundi yote mawili yanawajibika kutii sheria zote za nchi kwa kadiri tunavyotakiwa kama raia wema, si ndio? Na kama taasisi zilizosajiliwa kwa mujibu wa kanuni zilizozianzisha na maelekezo ya kisheria wanayopewa. Lakini kama ilivyo ibara ya 28 ambayo tunahitaji kila mtu kuwa na wajibu wa kulinda na kuhifadhi katiba ya Jamhuri ya Muungano, Kulinda ardhi yetu, lakini na zaidi kuweza kuwa watiifu kwa sheria zingine. Na ibara ya 29 inasema zile haki na wajibu ambazo zimetolewa, kila raia wa Tanzania ana haki ya kuzifaidi pasipo kuzuiwa na mtu yeyote. Lakini ibara ya 30 inafunga, inasema katika kutekeleza hizi haki zote, kila mmoja ahakikishe kwamba avunji haki ya mtu mwingine. Lakini zaidi anasema tuhakikishe kwamba wakati wa kutekeleza zile haki na wajibu wetu tusivunje hata sheria za nchi zilizowekwa kwa mjibu wa taratibu ambazo tumejiwekea kama Watanzania. Kwa hiyo katika hatua hiyo nilitaka kuongelea jinsi dini, taasisi za dini zinavyoanzishwa, zinavyotakiwa kuishi, lakini jinsi zinavyoweza kutegemeana baina ya siasa, viongozi wa kisiasa na viongozi wa kidini. Kumekuwepo katika kutekeleza majukumu yao viongozi wetu wa kidini katika ujumla wake, bila kutaja, hatuwezi kutaja majina, lakini utaona kwamba katika kutekeleza shughuli zao kuna mambo baadhi wanapokuwa wanayaongea wanaenda kinyume. Katika unyume wake huko katika sura mbili. Ya kwanza ni imani moja kuikashifu imani nyingine, ama hawa wanachoabudu ni labda ni kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu, lakini ukiangalia ni watu wale wale wanaosoma labda Biblia fulani au Qur'ani fulani, si ndio? Au mwingine anasema hapana, hawa ni mashetani au ni nini, lakini ukiangalia wamesajiliwa kama wao na wanafanya kazi kama wao, si ndio? Pana kuwepo na kitu kama ushindani baina ya imani fulani na imani nyingine. Mimi nitasema pasipo kuwepo na uvunjifu wa sheria za nchi hakuna tatizo. Lakini kitu kimoja ambacho pia ninaweza kuongezea ni kwamba shida nyingine inakuja baadhi ya viongozi kupumbaza waumini wao. Kwa mfano, mtu ambaye anasema njooni kwangu mimi mtapata hiki na kile na kile na kile na kile, wakati katika hali ya kawaida tunatambua ili upate kitu fulani lazima ufanye kazi. Unataka hela lazima ufanye biashara, lazima uajiliwe, lazima ulime, lazima ujishughulishe. Lakini kuna mtu mwingine anakuambia unaweza ukakaa hapa kanisani kwangu ama msikitini kwangu asubuhi hadi jioni, ukirudi nyumbani unakuta kuna mtu kakuletea hela. Sasa mimi ninadhani hizo ni tabia za viongozi kupumbaza watu, kuwadumaza kiakili na kuwafanya wasiweze kufikiria, lakini pengine kuwanyima fursa za kuweza kushiriki katika kujenga uchumi wa nchi. Hakuna nchi yoyote. Unajua sisi Afrika tumepokea kama Wakristo hatuna zaidi ya miaka 150 tangu tumepokea imani ya Kikristo, si ndio? Pengine wenzetu wa dini ya Kiislamu Waarabu walitangulia mapema, si ndio? Inawezekana ikawa ni miaka 200, labda miaka 300. Lakini wenzetu kule walikoanzia hakuna waliowahi kutuambia kwamba kuna nchi fulani imepata maendeleo makubwa kwa sababu ya watu kusali peke yake. Watu wasali, lakini wakati huo huo waende wakafanye kazi. Sisi tuna barua mojawapo ya Mtume Paulo anasema asiyefanya kazi na asile, si ndio? Lakini pia na jamhuri na nani, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatuambia kabisa kila mmoja anayo haki ya kufanya kazi, lakini pia kufanya kazi ni wajibu. Sawa? Zamani tuliwahi kuwa na kampeni ya watu kufanya kazi, ilikuwa inaitwa wazurulaji. Ukikutwa mtaani asubuhi umelewa unachapwa viboko. Kule vijijini watu walikuwa wanaulizwa asubuhi, wewe tuambie tangu asubuhi mpaka saa 5 au saa 6 umefanya kazi gani? Tupeleke, kama umelima tuonyeshe shamba ulilolima.
Na baada ya miezi mitatu kama ni miogo basi tuambie kwamba imechipua kiasi gani, kama ni migomba umelima mingapi. Tanzania, waasisi wa nchi yetu walitufundisha kufanya kazi, na Mwalimu Nyerere alikuwa anasema kazi ni utu. Sasa tuna viongozi wa dini ambao wanawaambia watu njoo, kesha, shinda, lakini utapata hela. Wengine waliwahi kutaka kusafiri kwenda Ulaya bila passport, bila kuwa na nauli, sio? Sasa vitu kama hivyo hatuwezi kuwa, pengine na mimi watasema kama nina kashifu, lakini mimi lazima Mungu mwenyewe tunayemtafuta awe lile, awe bayana katika maisha yetu. Mungu sio nani, sio muujiza, ni maisha ya kweli. Na watu wote waliofanikiwa katika maisha yao walifanya kazi. Walifanya kazi. Sasa turudi kwenye swala ambalo unasema yale zile shuhuda za imagination, za kufikirika, shuhuda. Mtu anasema jana nimepelekwa nilienda mbinguni. Tena sio kwamba amepelekwa. Wakati imani nyingi zinaamini kwamba mtu kwenda mbinguni ni kazi ya Mungu, yani ni Mungu mwenyewe ndiye anayempeleka. Lakini kuna mwingine amesema jana nilikuwa mbinguni, si ndio? Nimemuona mtu fulani yuko hivi na vile. Ni sawa, ni mawazo yake, ni uhuru wake, lakini ni lazima tujaribu kuangalia kile unachokiongea mwisho wa siku kina athari gani katika watu unaowaambia. Na katika kufanya hivyo, mwingine anayesema anasema nimemuona Mungu, tena yeye huyo Mungu alikuwa yuko hivi na hivi na hivi. Lakini kwa wengine Mungu ni mtu, sio mtu wa kienyeji namna hiyo, sio? Sasa hilo mimi kwangu naliona kama ni uchochezi. Wewe unaweza ukawa unajifurahisha katika kusema, lakini mimi kuniambia mimi ni Mungu ninayemwamini, mimi ninayemheshimu sana, wewe ukamuona kama ni mwenzako uliyeamka naye ukanywa naye chai asubuhi, kwangu mimi ninaona kama ni uchochezi. Wanaelewa kabisa ni mimi ni nini mipaka ya kiteolojia unapomwongelea Mungu. Mungu sio mtu kama unavyoweza kuongelea, tunavyoongelea majani, tunapoongelea jirani yangu ambaye labda ameninyima biskuti jana au jana aliniletea mchele. Mungu ni kitu kingine. Kwa hiyo unapokuwa unamwongelea Mungu, unapokuwa unaongelea labda watu wanaohusiana na Mungu ambao labda vitabu vitakatifu vinawataja kwa heshima kubwa, unapokuwa unamwongelea mtu kama Yesu, unapokuwa unaongelea labda mitume, unapokuwa unaongelea labda Mtume Muhammad, si ndio? Unapokuwa unaongelea sijui Wahindi nao wana watu wanaoamini, hutaki kumuongelea kama mtu ambaye ni wa kawaida, ambapo katika imani zingine ni kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi ninajiona kwamba mtu wa namna hiyo anaweza akajikuta ameangukia katika uvunjwaji wa sheria. Na wapo watu wengine walikamatwa kwa ajili ya uchochezi, kukashifu dini za watu wengine, kwa sababu neno unapokuwa umeanza kumshusha mtu mwenye imani ya watu wengine, ina maana ni kashfa kwa imani hizo. Na sheria inasema, ile kanuni ya adhabu, the penal code, inaongelea ni jinsi gani ambavyo haki za dini zingine zinatakiwa kulindwa, na kwenda kinyume ni kosa la jinai. Kwa hiyo kuna shida sana unapokuwa unasikia watu wanaongelea hivi, pamoja na ule uhuru wa mawazo, uhuru wa kuabudu, lakini nako kuna mipaka yake. Kuna mipaka yake. Na sio siri, kuna sehemu zingine watu wataanza kuamini kwamba ndoa jinsia moja ni nini, wameanza kwamba ni haki, si ndio? Lakini kuna siku wataanza kuihusisha na Mungu, kwamba Mungu amefanya hivi, amefanya hivi. Lakini ukiangalia katika sheria ya nchi yetu ya Tanzania ni kosa. Sawa, ni kosa. Lakini sasa mtu aje atokee kule aanze kuongelea swala kama hilo katika misingi ya kiimani, ambapo watu wengine wanaamini kwamba ni kitu tofauti, pasipo kuwepo na kule kuheshimiana tulikojijengea kama Watanzania, huyo mtu anaweza akasababisha taharuki kubwa.
ambayo inaweza ikapelekea uvunjifu wa amani. Sasa na viongozi wa dini, miongoni mwa mambo ambayo tunawahasa ambayo wanatakiwa kuitika nayo ni katika kushiriki katika kutafuta amani, na kimsingi wao ni wa kwanza, wao ni wa kwanza, na ndio maana wanatakiwa kuumia sana pale wanapoona kwamba mwanasiasa yeyote anachezea amani, na wanatakiwa kukemea kwa kiwango kikubwa. Na hata ikitokea kiongozi wa dini mwenzao anafanya hivyo, bado viongozi wengine wanatakiwa kusimama mbele na kutamka kwamba hiki katika mipaka yetu na misingi tulionayo sio sahihi, sio sahihi, na kinatakiwa kukemewa. Na bahati nzuri sijakutana na dhehebu la dini ya Kikristo au madhehebu mengine ya dini ya Kiislamu au madhehebu mengine yenye kuwa na tofauti sana kubwa katika kumtafuta Mungu. Tofauti ni ndogo, ni jinsi wengine wanapiga magoti, wengine wanainama. Hayo ni matukio tu ya kawaida ambayo yanatokana pia nayo, unakuta yanatokana na tamaduni za imani ilipoanzia, yanatokana na maelekezo wanavyosoma kwenye vitabu, na hazina athari yoyote kwa mtu mwingine kuamini katika dini. Lakini inapokuja kwamba swala linagusa msingi halisi wa imani nyingine, huyo mtu anakuwa anaenda kukinzana na sheria ya nchi, lakini pia anakinzana na maadili ya kiongozi wa dini tunayemtegemea kujenga umma wa watu wenye uadilifu.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.